Naam, karibu Ramani TZ, na leo tunakuangalia hii nyumba hii ya vyumba vitatu ambayo version yake iliyotangulia ilikuwa ina vyumba vinne. Nikukumbushe tu wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Ramani TZ, ramani za nyumba, usisahau kutupigia kwenye namba za 0679253640 kwa mahitaji ya ramani hii. Lakini kama utakuwa umependa video hii pia usisahau kulike video hii, na kama kuna swali lolote usisahau pia kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe kwa maana ya kuwa tayari kupata zile taarifa mpya za video ambazo tutakuwa tunaziupload katika chaneli hii ya Ramani TZ. Na nyumba hii wakati tunaiangalia ndani yake ina vyumba vitatu, ikiwa vyumba viwili ni vyumba ambavyo vina choo cha ndani, kwa maana na chumba kimoja kinakuwa ni chumba ambacho ni single, kinatumia public toilet. Ina maana nyumba hii ina jumla ya vyumba vitatu. Hii ramani imefanyiwa marekebisho kutokana na ile ramani ya mwanzo ambayo yenyewe ilikuwa na vyumba vinne, lakini hii pia ina vyumba vitatu. Na hii ni ramani ambayo inatosha katika viwanja vile vidogo ambavyo vinakuwa vina futi 50 kwa futi 40. Kuna viwanja vidogo sasa hivi ambavyo ni futi 40 kwa futi 50 ambavyo ni sawa na mita 12 kwa mita 15. Ramani hii inakaa kabisa kwa uzuri katika viwanja hivyo. Ramani hii pia ina nakshi. Kwa mfano ukiangalia katika sura yake ya mbele pale, wakati tunaitazama kwa mara ya kwanza, kuna balcony kule juu, kwa maana kuna spiral ngazi upande wa kushoto ambayo inakuwezesha kukaa pale juu kwa ajili ya kupunga punga upepo na kula vitu vidogo vidogo wakati wa jioni ambako jua linakuwa tayari linaanza kuzama. Au unaweza ukaweka mwamvuli na kadha wa kadha ukiamua vitu kama hivyo. Baada ya kuitazama nyumba hii utaona kuna baadhi ya material, kwa maana ya makadirio ya ujumla upande wa tofali, simenti kama unavyoona hapo. Kwa maana inakwambia idadi ya tofali ni idadi kadhaa. Ukiangalia kwa makini utaona vitu kama hivyo vya makadirio katika upande wa vifaa vyake. Na punde nikuchukue nikupeleke ndani katika kuangalia huo mpangilio ambao tumekuwa tukiuzungumzia wakati na kupa introduction ya ramani hii. Hii ramani kama unavyoweza kuona pale juu, ndio sehemu ile ya kupumzikia. Na baada ya kuangalia sehemu hii itabidi nikupeleke ndani ukaangalie. Hii ni open kitchen, kwa maana unapokuwa sebuleni, kwa mfano tukiingia hapa katika huu mlango, ukiingia sebuleni tu unaona jiko pamoja na dining, kwa maana hakuna ule uzio wa kuzuia wewe kuliona jiko. Ila kwa yule ambaye hapendi staili hii, pia uwezekano wa kuziba upo, uwezekano wa kuziba upo. Hii haimshurutishi kwamba ndo apende hivi, hapana. Lakini pia ukiangalia hiyo ndio hiyo ni mlango wa jikoni, na hiyo ni veranda jikoni, na hii ni meza ya dining, na kule ndiko sebuleni. Lakini pia unapokuwa sebuleni pale utaona upande wako wa kulia kwa mbele yako pale kuna vyumba viwili ambavyo ndio vyumba vya master. Kwa maana ukiwa sebuleni unaiona milango yake. Pia ukiamua tunaweza tukakuwekea hii corridor ambayo ikakuzuia wewe kuona hii milango ya chumba hiki. Kwa mfano chumba hiki cha kwanza ni self contained, kina choo chake kile pale, na hiki ndio chumba kama unavyoweza kukiona. Ukitoka katika chumba hiki utaona moja kwa moja ni tunatoka katika sebule. Sasa ikiwa hali hiyo wewe hauipendi, uwezekano wa kuweka corridor pia upo, lakini ile corridor tukiweka ina maana kiwanja chako kitakuwa, yani sebule yako itakuwa ni ndogo. Kwa maana chumba kile cha kwanza na chumba hiki cha pili ambacho ni self ya pili hii ambayo ina choo chake hichi hapa na kile ndio kitanda chake. Hizi zote hizi ukiwa sebuleni unaona milango yake. Ila kuna mwingine anaweza akawa hapendi huu mpangilio. Kama haupendi huu mpangilio, uwezekano wa kufanya ukiwa sebuleni usione hii milango pia upo. Inategemea tu na kiwanja chako kina ukubwa gani, lakini kama kiwanja chako ni kidogo, basi hauna budi kukubaliana na mpangilio huu. Ile ni public toilet mbele yako, na hapa kulia ndio kile chumba cha tatu ambacho ni single. Tukiangalia kidogo kwa maana kilivyopangika, unaweza kuona kuna kitanda kama hivyo na kabati lake ndo kama hila hapo, bila kupotezea muda. Na kufikia hapa kikweli itakuwa sina la ziada, kwa sababu jumla ya mahitaji yake yote naona nimeshaelezea. Nikukumbushe kwa namba zetu ambazo unazionaona hapo, unaweza ukatupigia kwa hizo namba za 0679253640. Usisahau kulike na kusubscribe channel hii na kucomment ikiwa kuna swali lolote unataka kufahamu kuhusu ramani hii. Karibu.